Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na asanteni pia kwa maswali yenu hapa. Naona wengi tu mmeanza kumuuliza daktari, lakini kabla ya kugeukia maswali, naomba tu turejelee ile picha ambayo daktari alikuwa anatueleza kuhusiana na aina za majeraha ambayo yatatokea na athari zake. Tukimaliza, daktari, naomba utueleze mtu atajua vipi kwamba ameumia kichwa, lakini kwa sasa tuendelee kuichambua hii picha kutokana na vile ambavyo inajitokeza.
Asante sana. Hii picha tunajadiliana inaendelea kutueleza zile ishara ambazo mtu anaonyesha wakati amepata majeraha ya kichwa. Ukiangalia kwa macho yake imewekwa kwamba iko na damu inakaa blue blue pink purple.
Purple. Zambarau.
Kiudaktari tunaita raccoon eyes. Raccoon eyes kwa sababu raccoon ina macho inakaa nyeusi nyeusi. Kwa sababu gani? Ni ishara kwamba umeumia akili, umeumia kwa kichwa, sehemu ambayo iko karibu na tunaita base of skull fracture. Mahali ambapo akili imeketi. Ukiumia pale ndio tunaona damu inavuja na inakuja kwa macho pale. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba mtu ameumia kwa base of skull, mahali ambapo akili imeketi. Hiyo macho ambao au macho ambayo yanageuza rangi na kuwa meusi.
Sasa huyu tuseme ni mtu ambaye alikuwa pengine amehusika katika ajali, anapoona kwamba macho yamegeuka rangi vile, ajue kwamba kuna kitu kiliathirika ndani ya ubongo.
Naam. Naam, naam.
Sasa
Hata akija vile vile na macho ambayo yanaonyesha yamebadilika rangi na hana majeraha yoyote, hiyo ni ishara tosha ya kwenda kumfanyia ile picha, kwa sababu utajua kama amekuja akiwa unapewa habari huyo mtu tumemwokota kwa barabara, huenda alipigwa na wezi ama huenda aligongwa na gari na akawachwa pale, na amefika na kile kitu unaona ni kwamba ana ile na ana ishara zingine kama aamki, aongei, utajua kwamba huyo ni mtu aliumia akili sehemu fulani. Kunazo unaona kama damu inavuja kutoka kwa mapua. Hiyo pia ni ishara ameumia ile sehemu ya kichwa ambapo sehemu ya kichwa ambapo akili imeketi. Akili imeketi. Unaweza vuja damu na mapua, unaweza toa yale maji ya kichwa na mapua, pia yanaweza toka na masikio. Kunazo ishara zingine kama shingo inakuwa ngumu, ambapo maumivu, majeraha ya kichwa pengine yameenda mpaka kwa shingo. Yale nitaka kutaja ambayo ni vitu hazijachorwa hapa, kunazo ishara kama mtu amepata anaumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa ni ishara ya majeraha ya kichwa. Ukiumia kichwa tunatarajia kwamba utaumwa na kichwa, utapata headache. Kuna kitu kinaitwa confusion. Unapoteza, unakosa kujielewa. Na kuuliza jina unaniambia vitu zingine, na kuuliza ni saa ngapi unaniambia mahali uko ama kitu ulikula. Kutojielewa, sintofahamu kwa sababu ya majeraha ya kichwa, ubongo ukipata athari. Sana sana watu hupoteza fahamu wakipata majeraha ya kichwa, na hiyo tunajua mpoteza fahamu. Na huwa tuna tofauti, kuna mtu atapoteza fahamu dakika mbili, kama kwa ule mchezo wa dondi, anagongwa, anapoteza fahamu, haoni chochote, dakika mbili ameamka, ameanza kuendelea na shughuli. Hiyo ni aina moja. Kuna mwingine amepoteza fahamu mpaka amelala hospitali wiki mbili, wiki tatu. Hiyo loss of consciousness. Hiyo pia ni ishara ya kuumia kwa kichwa. Sana sana wakati mtu anapata haya majeraha, ile tunaona kwa sana ni anatapika hapo mahali yuko. Kwa hivyo anapata nausea and vomiting. Na kwa sababu chanzo cha kupata kile kichefuchefu na kutapika ni gani? Chanzo chake ni kwamba huyu mtu anapata sehemu ya akili ambayo iko pale chini tunaita brainstem, inaanza kufinywa kwa sababu ile pressure ndani ya ule ubongo, ndani ya kile kichwa inaanza kufinywa. Wakati inafinywa utaanza kusikia kutapika na utatapika mara kwa mara. Hii huku kutapika tunakuita projectile vomiting. Si kama ile ya kawaida sababu unaumwa na tumbo unatapika.
Ndio pale mara ya kwanza ukatuambia ukifika daktari anakuuliza ulitapika.
Ulitapika, na kama ulitapika, ulitapika vipi? Sasa daktari kwa makini atakuuliza swali. Kwa sababu kama unatapika sababu ya chakula kimekudhuru, utatapika pole pole, utatapika hapa. Wakati unatapika sababu ya shida ya kichwa inatoka na nguvu sana, unarusha yale matapiko, tunaita projectile vomiting, unarusha mbali. Unatapika na nguvu na si mara moja. Kwa hivyo utatapika mara kwa mara. Kwa hivyo hizo zote ni ishara za kuumwa na kichwa. Kuna mtu ambaye, kuna watu wakipata majeraha ya kichwa wanaendelea kudhoofika kwa hali. Hali inaendelea kuwa mbaya.
Kwa udaktari ukifika pale hospitali utasikia kitu tunataja inaitwa GCS, Glasgow Coma Scale. Glasgow Coma Scale ni inaashiria coma, hiyo state ya coma, mtu ambaye amepoteza fahamu kabisa. Kwa hivyo tunataka tukuweke kwa hii scale tujue hali yako ya hatari vipi. Huyu ni mtu yuko sawa. Kwa hivyo ukiwa na hali sawa kabisa unaongea Glasgow Coma Scale iko sawa, tunaipea 15 out of 15. Wakati inaanza kushuka tunakuweka, tunapata unafika 13, tunakuweka tunaona unafika 12, 10. Ukishuka hivyo ni ishara kwamba uliumia akili na unahitaji matibabu zaidi. Kwa hivyo kama niko hospitali ya kule chini, nitakutuma kwa hospitali ya juu kidogo ambapo utapata usaidizi. Pia wakati ambapo tunaona ishara kwamba akili unaendelea kupoteza ile fahamu, unaendelea kushuka kiwango chako cha akili, kuna vitu zingine ambazo utahitaji kama oxygen. Utahitaji tukuwekee mpira wa kupumua haraka sana kabla ifike mahali ambapo mwili wako unashindwa kupumua. Na hizi zote ni ishara kwamba akili inaendelea kuumia kutokana na yale majeraha ambayo ulipata dakika za mwanzo mwanzo. Na kwa hivyo hizi zote ni ishara za mtu ambaye ameumia na kichwa, na huwa ziko tofauti tofauti, inategemea na mtu ameumizwa na nini na ameumia wapi na ameumia katika hali gani.
Na hiyo itakuwa ni kwa mtoto na kwa mtu mzima, ama kwa watoto kuna vile ambavyo watakuwa wanaonyesha dalili zao?
Watoto hataonyesha dalili tofauti, zitakuwa tu ni zile zile, inategemea ni akili imeumia kiasi gani. Lakini matibabu sasa ndio inakuwa tofauti kwa sababu huyu anahitaji vitu, anahitaji kushughulikiwa tofauti na mtu mzima.
Okay. Sawa sawa. Kuna mtu hapa ameuliza swali, anasema ndugu yangu alifanyiwa Anasema mimi sijawahi pata majeraha yoyote ya kichwa, lakini kichwa kinaniuma sana upande wa kushoto. Shida inaweza kuwa nini? Juu nimetumia madawa inapona ikirudi tena. Nadhani hapa tuanze kuangalia sababu nyingine ambazo zinaweza kufanya kichwa kikauma mbali na majeraha.
Majeraha. Naam. Nafikiri mtazamaji wetu pale ana shida ya migraine. Nafikiri kwa sababu sijapata historia yake yote, lakini ukipata kichwa kinakuuma kwa sana na sana sana ni pande moja, alafu pia unakichunguza kwa muda mrefu, unajua hiki kichwa kinaniuma sana sana wakati nikifanya hiki, pengine nikikunywa maji baridi, pengine nikikunywa kahawa, ama nikiona jua, ama nikiona mwangaza mwingi, ama nikisikia makelele, ama nikiona mataa ya samawati kama vile.
Umetaja maji baridi. Maji baridi yanaweza kusababisha kichwa kikamuuma mtu kwa nini?
Watu ambao wana shida ya migraines wako na zile tunaziita triggers. And one of them, moja yao ya zile triggers ni vitu baridi sana. Kwa hivyo ukikunywa, ukilamba ice ama ukunywa maji baridi inaweza kutrigger your migraines.
Na hizi mnaziita sijui ni sinus ama ni nini, pia zinaweza kusababisha.
Sinus inakupea aina ya kichwa, kuumwa na kichwa tofauti, kwa sababu sinus ni mashimo ambayo yako huku kwa mifupa ya kichwa. Yanafanya kazi tofauti. Moja wapo ni kupunguza uzito wa kichwa. Yale mashimo yakijazwa na mfupa, kichwa kitakuwa kizito sana. Wakati sasa unapata mafua, yale mashimo yanajaza na kamasi. Yakijaa na kamasi, sasa kichwa kinakuwa kizito. Kwa hivyo unasikia uzito huku. Kwa hivyo kile kichwa kinakuuma kwa sinus, naam, kinakuuma kama ile pale tunaonyesha katika mkono wa kushoto pale chini.
Ndio maana mtu anaumwa mpaka macho pia.
Hicho ndo kichwa kinakuuma cha sinus wakati una homa, una mafua. Naam.
Tuendelee na aina nyingine, maanake naona kuna migraine, kuna hypertension, kuna stress.
Ehe, migraine
Mpaka parental. Parental vipi tena?
parental imewekwa pale. Parental ni inaletwa na sababu zingine zote, ni kichwa, ni kuumwa na maumivu ya kichwa ambayo sema umetembea hujakunywa maji, yani ushasikia maumivu ambayo huwezi kueleza sana sana iko wapi. Ndio maana unaona picha yake imechorwa ni kichwa chote.
Kichwa kizima.
Nasikia kichwa kikiwa kizito, nasikia ni kama nimebeba mawe ndani ya kichwa. Naam. Kwa ile picha unaona picha ya kwanza tunajadiliana maumivu ya kichwa ya migraine. Migraine.
Ambayo sasa mtu ataumwa hivyo kama ilivyoonyesha pale.
Naam. Sana sana huwa ni pande moja na sana sana huwa yanakuja karibu na macho kwa na yule mtu ambaye anapata shida ya migraine sana sana ana shida ya kuona, anapata matatizo ya kuona. Kwa hivyo wakati unaumwa na kile kichwa una matatizo ya kuona, unaona, unaangalia, unaona ni kama kuna giza giza, hauoni watu vizuri, hauwezi kasoma vizuri. Kwa hivyo zile ni shida za migraine.
Kuna aina nyingine ya kichwa ambayo inauma mtu wakati ana shida ya shinikizo la damu, hypertension. Hiyo ndio ile picha ya pili ambayo tumeweka pale. Hypertension inakupelekea kuumwa na kichwa cha pande ya nyuma sana. Wasikia pia kinakuwa kizito. Kwa mara nyingi inakuletea pia shida ya kuona, na ni huwa ni kichwa niseme nini? Ni inauma kwa umbali polepole pole, lakini kwa muda mrefu. So we call it a dull aching headache.
Wengine mpaka sema kichwa changu kishaanza, maanake amekizoea.
Wengine wasema ni mshipa, wasikia na mshipa wangu huku ushauma. Naam. Kuna aina nyingine ya kichwa ambayo inaletwa na stress. Na unasikia ni kama umefungwa na mkanda kwa kichwa chote. Unasikia ni kama kichwa kinafinywa kwa sababu ile sasa ni stress. Ndio maana kila wakati naja huku tunajadiliana watu ni wapunguze stress katika maisha. Na tumejadilia, tumesema parental ni kichwa ambacho
Sababu nyingi
kina sababu nyingi yani, na si kile unaweza sema ake naumwa na kichwa sababu ya hiki ama nimepigwa kofi na ule ndo maana naumwa na kichwa. Mafua yanakupea kuumwa na kichwa hapa katikati ya macho na kando ya mapua. Hiyo tunasema ni unapata mafua, homa, sinus ama allergy.
Ama allergy pia nafikiri,
Allergy zinakupea hiyo yote, inaleta makamasi yanajaza na kule kwa yale mashimo ya kichwa.
ambayo hiyo sasa ndo inakwenda inafanya kichwa kinauma hiyo sehemu ya mbele.
Naam. Kuna kingine tunaita cluster headache. Cluster headache ni kama sana sana kinakuja pande moja ya kichwa, nakuja ni upande wa kulia, pande wa kushoto, na akiko sehemu yote, kama ni hapa mbele ni kule nyuma, watu watakuambia wanaisikia huku kwa macho. Chanzo chake ni vitu nyingi, kama watu wanaumwa na kichwa kwa sababu kazi unaofanya, kukosa kunywa maji sana, dehydration, upungufu wa damu na kusaidia. Kuna aina ya magonjwa atakupea kuumwa na kichwa kama ile. Kwa wakati mwingine ukija sana sana hospitali na shida kama ile, na tunafanya vipimo, mara hatuoni sana, hatuoni kama kuna shida yoyote. Unasikia daktari anakuambia ni kichwa kinauma, kunywa dawa, enda nyumbani. Hiyo ya cluster huwa haina shida sana, inatulia, unaendelea na maisha. Exertion ni sababu ya uchovu, na kama una shida za moyo na vitu kama zile utapata kuumwa na kichwa. TMJ inaongelelea joint ambayo ni ya huu mfupa wa kutafuna, mfupa unaitwa mandible. So TMJ ni temporomandibular joint. Tempo ni mfupa wa hapa juu wa kichwa huu, na mandible ni huu. Kwa hivyo yana joint hapa. Kwa hivyo kuna mahali hii mifupa miwili inakutana, mahali ambapo unasaga chakula kwa mdomo. Kuna kichwa ambacho kinakuuma pande hiyo, kama umefanya kazi sana, umekula sana, hiyo joint imezunguka sana. Kwa hivyo utakupia hiyo TMJ. Niseme hivi, pengine magonjwa yote ambayo yanajulikana kwa binadamu, pengine karibu magonjwa yote yanakupea ishara tofauti tofauti. Na katika ile ishara tunaona katika magonjwa mengi sana, moja ni kuumwa na kichwa. Kwa hivyo hata wakati unaendesha unaumwa na kichwa. Wakati hata ni mgongo unakuuma, kichwa kitakuuma. Wakati uko na shida ya shinikizo la damu utaumwa na kichwa. Wakati unatibiwa kisukari utaumwa na kichwa. Wakati una shida za figo utasema kichwa. Kichwa kitakuwa katika kila kitu.
Ni kama kinakupatia ishara kwamba mwili una tatizo.
Naam.
Sawa, kuna hawa wengine ambao wanavaa miwani, anasema nisipovaa miwani nasikia kichwa kinaniuma. Huwa imesababishwa na nini?
Yes. Optical causes. Sasa tunasema kwa sababu wakati mtu ambapo mtu amezoea kuvaa miwani, wakati umeenda kwa daktari wa macho na amekuelezea kwamba unahitaji kuvaa miwani, ni kwa sababu macho yako hawezi kaona kwa kipimo fulani. Kama utawezi ona mita kama 10, huwezi ona mita kama 20, anakusaidia kusoma. Wakati hujavaa ile miwani, macho yako yatatia nguvu zaidi yakijaribu kudondoa ni nini unachoangalia. Kwa hivyo katika yale macho kutia nguvu zaidi, hapo ndio unaanza kupata kuumwa na kichwa, na tunaita retroorbital. Unaisikia hapa tu nyuma ya macho, kwa sababu unasikia ni kama unavutwa kutizama vitu.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, turudi katika majeraha ya kichwa.
Asante.
Kuna wengine wanasema ni kama majeraha ya kujitakia. Wajua siku hizi watu wanakwenda, mtu anaandika tattoo mpaka kwenye kichwa.
Naam.
Je, hali kama zile zinaweza kuwa na athari gani? Na kuna pengine wengine ni tamaduni. Maanake nasikia kuna tamaduni nyingine kwamba wewe ukiua mtu basi utapatiwa alama kwenye kichwa ambayo kila mtu akijua kwamba najuazi yule ni muuaji.
Tamaduni.
Vitu kama vile ambavyo vinaenda kufanywa aidha ni kwa sababu ya kutaka urembo ama kwa sababu pengine ni itikadi za jamii fulani, baadaye madhara ya siku zinazokuja yanakuwa namna gani?
Naam, niseme hivi, wakati tunajadili mada ya majeraha kwa kichwa, ukiangalia ule msisimo sana tunaangalia ni nini kinafanyika kwa akili, kwa ubongo, sio kwa ngozi peke yake. Ile ya ngozi ni sawa, tutashughulikia kwa sababu pia ngozi ni sehemu ya mwili. Kwa hivyo kama ni mtu pengine ameenda kachora tattoo kwa kichwa, ile tattoo haina uhusiano wote na akili kule ndani. Itakuwa ni pale juu kwa ngozi. Ile tattoo haina shida yote, sisi hatuna shida na ile. Lakini kama ulikuwa unafanywa tattoo na kuna damu inavuja, sasa hizo ni vitu za kiudaktari, tunaanza kuangalia kwa nini unavuja damu. Kama ni tamaduni watu wanawekwa alama vitu kama zile, haina shida kama iko juu kwa ngozi, haifiki kwa mishipa ya damu ama haifiki kule ndani kwa ubongo. Hatuna shida na hiyo. Kwa hivyo kitu chochote ambacho tunasema hiki hapa tunaongelelea majeraha ya kichwa, tunaashiria kwamba ngozi imekatika, kuna damu inavunja, na hiyo ni ngozi ya kichwa, na pia ubongo umeumia, pengine umevunja mfupa wa kichwa ama hujavunja mfupa, lakini ubongo umeumia ukiwa kule ndani, ama wakati hata umevunja mfupa ubongo ukaonekana. Kuna maumivu ambayo yameonekana. Kwa hivyo mpaka tukue na maumivu kuanzia kwa tukue na jeraha kwa ngozi, kwa mfupa, kwa ngozi ama kwa mfupa ama kwa ule ubongo ndani, ndio tuseme tuna majeraha ya akili. Kama ni tamaduni ama ni michoro unafanya, ni vitu unafanya kujifurahisha, kujitakia, na azileti majeraha kwa ngozi, hiyo hatutasema ni majeraha kwa kichwa.
Okay. Sau ananiambia mtoto wangu alianguka akaangukia chuma akagongwa kichwa na alibaki na alama ya kubondeka, ingawa sio kubwa but it's noticeable. Ako 2 years sasa, kunaweza kuwa na shida yoyote?
Sasa niseme hivi, wacha nieleze hivi ndio wazazi waelewe nyumbani. Hizi habari za watoto wanapata majeraha nyumbani, hajapelekwa hospitali, unamwangalia na haujujua ni nini kinaendelea, si hali mzuri. Mimi huwa nawaambia wagonjwa wangu kwamba kama kuna kitu kimefanyika, ni vizuri upate hakikisho la daktari ama hakikisho ya hospitali kwamba hatuna chochote cha kuogopa, kuliko wewe ukae nyumbani na unatarajia kwamba mambo yataenda vizuri. Ingali mambo yanaweza kwenda vizuri, hatusemi kwamba yataenda vibaya, lakini sasa kuna wakati ambapo utakuja hospitali na hutoweza saidika. Tunafanya vipimo, tunakwambia na mtoto aliumia miaka 2 iliyopita, lakini kwa saizi hatuwezi fanya chochote.
Okay.
Kwa sababu gani? Wakati mtu anapata majeraha kwa kichwa, inategemea na ukali gani wa majeraha. Kwa ile tunasema ni mild head injury, yani umeumia kidogo. Kama ni mtu alipigwa ndondi wakifanya vitu zao na akaumia akaanguka.
Ama wakati mwingine pia mtu anaweza kwenda kujigonga na ukuta bila kuona, ama akapata tu sehemu, unaona kuna sehemu nyingine unaambiwa uangalie juu, pengine kuna hiyo sehemu ya
Naam, bila kuona, yeah. Ehe. Majumba makubwa unapita unaambiwa mind your head.
yes,
Ehe, ukagonga uoni, ukagonga ukaanguka chini. Naam, kama zile, ama ukaanguka na baiskeli ukiendesha, hujaenda kasi sana lakini umeanguka. Kuna ile tunasema mtu anafanya observation. Kwa hivyo tunaangalia nini? Umepata ajali, umepata majeraha ya kichwa kwa saa hizi. Umeanguka, umepoteza fahamu pengine dakika 2, umeamka. Au una mahali popote unavuja damu, hausikii chochote, pengine unaumwa na kichwa kidogo, lakini kila kitu kingine kiko sawa. Tunaisema nini? Unahitaji kufanya bed rest. Unatulia. Unahitaji utulie, na wakati umelala unahakikisha kwamba kichwa chako na mabega kimeinuliwa kidogo, kama unaweka pilo kwa nyuma ya mabega na nyuma ya shingo na nyuma ya kichwa. Ndio unainua kile kichwa. Kama kuna maji ambayo yatahitaji kutoka na shuka, ndio ule ubongo usifure. Sawa? Haya, wakati sasa tumefanya hivyo, huyu mtu anapewa madawa ya kutuliza maumivu. Panadol ya kawaida, Brufen, zile za kawaida tu, kwa sababu yale maumivu si makali sana.
Paracetamol.
Alafu tunamwangalia kwa masaa 24, 48. Hiyo ni siku moja, siku mbili. Unataka kuona tabia zake vipi? Utaona kama anapata shida zingine, kama ametapika, kama amezidiwa, hali yake imeharibika, saizi hajielewi. Kwa hivyo utaona hizo zote. Wakati unaona zile,
Kwa hivyo hapa tunasema muhimu ni uende ukatafute ushauri wa daktari.
ushauri wa daktari.
Usikae kwamba umeumia na umeanza kuona dalili ambazo si za kawaida.
Na
Na huyu mama tumesema ni amrudishe mtoto hospitali akaangalie.
nione naam, ayapeleke mtoto hospitali tumwangalie, tutamwelekeza.
Okay. Sawa sawa. Kuna swala hapa alikuwa tunazungumzia la watoto, la kwamba watu wamezoea kurusharusha watoto.
Naam.
Kuna ule kumrusha kwa furaha. Sasa kuna Angela kutoka Mombasa anasema, nina mtoto wa miezi 3, huwa anamrusharusha kumtoa uoga.
Maanake kuna ile nyingine mtoto akishamaliza kuoshwa nasikia mrushe, mrushe ili aweze kutoa uoga. Ni sawa.
Watu wa uoga kweli, lakini mtoto wa miezi 3 anaogopa nini?
Ndivyo mambo yanavyofanyika, lakini majumbani daktari.
Naelewa ni tamaduni, lakini sisi sasa tunakueleza kisayansi na nimekupia sababu gani hatutaki mtoto anarushwa rushwa, na ni kwa sababu gani tunaogopa hiyo.
Arushwe rushwe.
Kwa sababu kama kile kitu kitamfanyikia mtoto, ujue serikali ina uwezo wa kuja kukutafuta kwa sababu that is child abuse.
Okay. Kwa hivyo hakuna kumtoa mtoto uoga kwa kumrusha rusha.
Yeah. Naelewa ni furaha, lakini wawache.
Sawa sawa. Mombasa naona wanatutizama sana. Neema ananiambia niko Mombasa. Swali langu ni je, mtoto akizaliwa huwa mara nyingi shape ya kichwa haiko sawa, na sisi wazazi tuna massage kile kichwa chake kuweza kutaka kumfanya awe na shape nzuri. Je, hiyo ina athari? Inaweza kumwathiri mtoto yani?
Sasa
Maana utakuta mtoto akishaogeshwa anakandwa mwili mzima ile kumrelax, alafu pia ushaviona vitu kama hivyo.
anakandwa. Naam. Nishaona ale. Naam, Mombasa wanapenda sana, wanapenda sana kumasaji watoto.
Vina athari yoyote?
Na niseme hivi si vibaya, lakini sasa mpaka ujue unabofya kiasi gani ule mtoto. Kwa sababu nimekuambia kichwa cha mtoto akijaumbika, mifupa yake bado iko na mwanya kule katikati, kwa hivyo unaweza finya ukasikia kidole chako kimeingia na kule ndani. Ni vizuri ujue kitu unachofanya. Kwa hivyo usiambiwe wangu nilimasaji, wangu nilimkanda, wewe ukakande wako. Usiende ukajifanyia zile. Ni vizuri uelekezwe. Wale nimeona wanajifanya vitu vizuri ni watu ambao washajua kuzikanda, wanajua kukanda mtoto migongo, kwa sababu kule kukanda pia kunamfanya mtoto atulie, na akishakandwa analala. Kwa hivyo kunamwezesha mtoto kutulia. Kule kwa kichwa sana sana hautamuumiza kwa kufinya na vidole, lakini kama vitu vitaingia ndani kule kuna unafinya sana utamuumiza.
Okay.
Yeah.
Huwa anasema ndugu yangu alifanyiwa sajari ya kichwa miaka 2 iliyopita sababu ya bleeding baada ya ajali. Shida ni kwamba wakati mwingine na anaanguka na bado anatumia sijui ni dawa hii ama nini, shida ni nini, sitaki kutaja bidhaa za dawa.
Naam. Naam, hicho ni kitu nilikuwa nitaje leo kwamba baada ya mtu kupata majeraha ya kichwa kuna kile kipindi cha kupata nafuu, na hapo ndo tuna tofauti kubwa, kwa sababu kama ni mtu alipata majeraha ya kichwa makali sana, alivuja damu. Nimekueleza kwamba kuna sehemu za kichwa ubongo ukikosa damu kwa muda kidogo, dakika kama 5, umeanza kukufa. Kwa hivyo kama ile operation itakawia sana, utapata mtu ameenda siku ya pili hajafanyiwa ile operation ya kutoa damu ambayo ilivujika kwa kichwa, na ni mtu mdogo, kutakuwa na ishara za baadaye kwamba huyu mtu anaweza pata kupooza kwa hali ya baadaye ambayo itaendelea naye maisha yake yote. Kuna wengine ambao wanapata hii shida tunaita epilepsy. Haitokani na sana sana, kwa wakati mwingi haitokani sana na operation yenyewe, inatokana na kitu kilifanyika ndani ya ubongo, ambapo sasa tunapata shida ya kifafa, anafitika mara kwa mara, hiyo tunaita kufitika, anaanguka anguka, epilepsy, kwa sababu ya yale majeraha kwa kichwa ya pale mbeleni. Ile operation inasaidia kupunguza athari ya ile jeraha, kwamba huyu mtu pengine tungempoteza, lakini tumeokoa maisha yake, hatujampoteza, lakini sasa hata kuwa 100% vile alikuwa zamani. Kwa hivyo sasa anaanza kupata shida ya kufitika.
Sasa mtu kama huyu hana vile anavyoweza kusaidika, ina maana kwamba atakuwa anakaa tu akianguka akirudi akiwa sawa, ama kuna vile ambavyo anaweza kupata matibabu akawa sawa?
Sasa wakati wowote mtu ambapo anafanywa unapitia kitu kama kile kwa hospitali yoyote najua, tunakuelekeza kwamba unahitaji follow up clinic. Utakuwa unakuja mara kwa mara kwa sababu tunataka tujue ni nini kilifanyika na ni nini tunaweza fanya kusaidia hali yako, kwa sababu lengo la hospitali ni kufanya maisha yako yawe karibu na maisha ya mtu wa kawaida tu. Ukitoka hapa nataka uende ufanye kazi yako, usianguke, ufanye kazi kama mtu mwingine. Lakini niko na uwezo wa kiasi fulani kwa sababu ya madawa ambazo tuko nazo, kwa sababu ya vipimo ambazo tuko nazo, madaktari ambao wako katika eneo letu. Unajua kwamba tukijadiliana mambo ya kuumwa na kichwa tunataka neurosurgeons, tukiongelea mambo ya majeraha kwa akili tunahitaji neurosurgeons. Kenya tuna wangapi kweli? Ni kidogo sana. Kwa hivyo si kila mtu atapata yale matibabu yote vile inavyofaa. Kwa hivyo wengi wa hawa wagonjwa ambao wameumia kule ndani ya kichwa, wengine wanaonekana na general surgeons, wanafanywa zile operations na zinaenda vizuri, lakini ule general surgeon ujue alikuwa anaokoa hali mbaya tu. Yeye si ule mtaalamu kabisa wa kudeal na
Kwa hivyo muhimu ni aende akamwone mtaalamu, aangalie kama hili tatizo liko
mtaalamu.
Naam. Sasa shida ya kufitika, tunatoka kwa kliniki ya operation tunaanza sasa kliniki ya epilepsy.
Limezidi sana.
Kwa hivyo tunakufuatilia pale, tuna control, kuna dawa za kucontrol ile kufitika, tunaangalia ni anahitaji dawa kiasi gani. Nitaomba tu iwe ni ana bahati asikue amepooza. Sababu kama umepoza mambo ni ngumu.
Sidhani kama atakuwa amepooza, maanake angetueleza pia. Anasema tu kwamba
Lakini kama ni kufitika unafuatiliwa.
amesema bado wakati mwingine anaanguka na bado anatumia dawa.
Na bado anatumia dawa. Ni vizuri dawa zake ziangaliwe, waone kama wanaweza mwekea dozi vizuri ama wamwelekeze zaidi, na kuna vipimo pia za kuangalia ni sehemu gani ya kichwa ambayo ndio inaleta zile convulsions.
Sawa sawa, mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tukirejea pia tutakuwa tunazidi kuchambua maswali yenu na tutakwenda pia moja kwa moja hadi nyanjani kuangalia wenzetu wametuandalia nini. Usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.